Andika somo linasema mpango wa Mungu lazima utimie juu yangu. Mpango wa Mungu lazima utimie juu yangu.
Mpango wa Mungu lazima utimie juu yangu.
Mpango wa Mungu lazima utimie juu yangu. Jambo la kwanza ambalo nataka ujue katika somo hili, jambo la kwanza, Mungu huwa anayaandaa maisha ya mtu kabla hata mtu ajaja duniani. Kwa hiyo maisha ya mtu huandaliwa, na sio kuandaliwa tu, ila wanaandika kabisa mbinguni, huyu mtu anaenda duniani, anaenda kuwa nani au anaenda kufanya nini duniani. Maisha ya mtu yanaandaliwa kabla. Kwa nini tunasema kwamba maisha ya mtu huwa yanaandaliwa kabla? Ni kwa sababu kwa ushahidi wa maandiko tunaona mtu kabla hajaja katika ulimwengu wa mwili anaanzaga kuwepo rohoni, katika ulimwengu wa roho. Wote tunafahamu na tunaamini kwamba kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo mtu huwa anaanza kudhihirika akiwa roho, alafu baadaye unafanyika mchakato wa ile roho kuvaa mwili. Unasema mtumishi, unaongea nini? Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 anasema hivi, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kwa hiyo ukisikia anasema kabla sijakuumba katika tumbo, huu ni uumbaji wa kwenye tumbo. Kabla hajaumbwa ameshajulikana, rohoni wanajua. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, rohoni mtu anaanzaga kudhihirika kwanza, baadaye ndio inakuja biolojia, baadaye sasa unafanyika mwili. Ukitaka kuelewa vizuri, angalia pale kwenye uumbaji pale mwanzoni, Biblia inasema Mungu akamchukua udongo akafinyanga. Sawa? Alipofinyanga udongo, baadaye baada ya kumaliza udongo akawa ni mtu kabisa, akawa ni jitu, ila haliwezi kushake, mkono hawezi kuzunguka, mtu hawezi kutembea, mtu hawezi kufanya, akasimama tu kama skeleton. Baadaye anasemaje? Mungu akaja akapuliza. Kwa hiyo pumzi, ile pumzi katika theolojia taalamu anasema ilikuwa Mungu alichukua sehemu ya roho yake akaiweka ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo sasa alipopuliza pumzi, ndipo kile mwili cha mtu ambacho kilikuwa ni udongo kikaanza kikaanza kuwa hai baada ya roho kutoka, hewa au pumzi kutoka kwa Mungu imeingia ndani ya mtu. Sasa nataka uelewe kwamba kabla ya ile roho au pumzi kutoka kwa Mungu haijaingia kwenye mwili wa huyu mwanadamu ili awe kiumbe hai, hiyo pumzi ilikuwa kwa Mungu. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu, eh? Zaburi 139 mstari wa 16 anasema hivi, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Kiangalia andiko vizuri hapa, anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako. Neno hili chuo ni kitabu katika lugha nyingine, Kiingereza naita book. Sasa huyu mwandishi anajaribu kuonyesha kwamba yeye alionwa na Mungu zamani na siku zake zikaamriwa zamani kabla hata hatujaja. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, leo tunaita ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Hizi siku ziliamriwa kabla hata mwanadamu ajaja, japokuwa hazikuwa named hizi zinaitwa Jumatatu, Jumanne. Hii Jumatatu ni majina ambayo yalikuja kupatikana baadaye baada ya tafiti kuwa zimefanyika, ila kwa maana ya siku Mungu aliziandaa. Kwa hiyo sasa hapa mwandishi anajaribu kuonyesha kwamba mtu anapokuja duniani ana siku zake anazopewa na Mungu kuishi hapa duniani. Sasa kama mtu anakuja duniani siku zake ziko tayari, basi nataka uelewe kwamba ana jambo lake pia ambalo anaitwa kufanya hapa duniani. Somo langu nazungumza mpango wa Mungu lazima Utimie. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa kwanza hii dhana kwamba unavyotakiwa kuwa tayari imeshaandaliwa kabla hata haujazaliwa. Mnanielewa vizuri? Kama naelewa nipungie mkono hewani namna hii. Sasa ukinielewa hapa itakuwa vizuri. Biblia inasema Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Kwa hiyo Yesu anakuja duniani, anakuja kuishi marudio ya kitu ambacho kimeshafanyika miaka mingi rohoni. Wana wa Israeli wanaenda utumwani, ila Ibrahimu ameshaambiwa na ameshaona. Na nisikia vizuri, ameambiwa na anajua. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Ibrahimu alijua kabla wana wa Israeli wataenda utumwani na siku watakazoishi zimeshaamriwa tayari. Nataka kuzunguka hapa nikuonyeshe, kabla ya mtu ajaja duniani ni sawa na vile kabla wana wa Israeli hawajaenda utumwani, imeshaandikwa tayari. Unakuja duniani utakuwa mfanyabiashara mkubwa, imeshaandikwa, imeshakuwa documented. Ukija duniani unaishi physically, kimwili, sasa una act ya kuwa vile ambavyo katika roho wameshakutangazia unatakiwa uwe. Mpango wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu tangu asili, Mungu alimpangia mwanadamu kuwa na maisha ya amani na maisha ya furaha. Yaani ukienda kwenye mawazo ya Mungu, Mungu anamwazia nini mwanadamu? Mungu anamwazia mwanadamu mema. Mungu anamwazia mwanadamu furaha. Mungu anamwazia mwanadamu afanikiwe tangu asili. Ukiangalia wazo la kwanza la uumbaji wa Mungu, Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Wazo la kwanza analomwazia mwanadamu sio mwanadamu akaugue, anasema wakatawale. So kwa Mungu ukimuuliza mwanadamu picha yake anaona ni mtawala fulani hivi, wakatawale samaki wa baharini. Kwa hiyo kabla hata ya dhambi, ukienda kwenye mawazo ya Mungu anakuonaje wewe? Anakuona mtawala. Mwanadamu wa kwanza asili yake amebarikiwa. Na huu ndio tunaona ni mpango wa kwanza wa asili ambao Mungu anampangia mwanadamu. Ndio mpango wa kwanza. Mpango wa kwanza. Wokovu sio mpango wa kwanza wa Mungu wa asili. Wokovu ni mpango uliokuja baada ya mwanadamu kuwa ameanguka. Mpango wa kwanza, Mungu anamleta mwanadamu na anamproject kama mtawala. Anamfunua kama mtu anayepaswa kuzidisha ulimwengu. Anamfunua kama mtu anayetakiwa azae ulimwenguni. Ndio uwezo Mungu aliyoweka ndani. Kwa tunaposema kuzaa, si unajua kama mawazo yanafananishwa na kuchukua mimba, mawazo. Ukifanya kitu, aliyeleta kiti amezaa, aliyejenga kanisa amezaa, aliyejenga gari amezaa. Sasa ili tusimuone Mungu ni mbaya, ratio ya kuzaa inatakiwa iendane, yani ratio ya kuzaa watoto inatakiwa iendane sambamba na ratio ya kuzaa material, ili usimlaumu Mungu. Ulizo jirani yako, umemuelewa mtumishi? Yaani mwanadamu anapaswa kuzaa material, sawa, material things. Sawa, duka ni kuzaa, miradi ni kuzaa, zaa, zaa. Ukimaliza unampa duka, unampa kiwanja, si unazaa vyote. Kwa hiyo Mungu akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke. Ni baraka ile. Kwa hiyo wanazaa uchumi, wanazaa mwilini pia. Dhambi ilipoingia ikapunguza sasa kile ambacho Mungu alikuwa, ile standard, kile kiwango ambacho mwanadamu alitakiwa aishi, ule ubora ambao ulitakiwa uwe nao, yale matokeo uliotakiwa uwe nao. Ndio anasema kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Unapokuwa shortened by the glory of God, ukipungukiwa utukufu wa Mungu, it means na baraka ya Mungu inapungua. Ukipungukiwa baraka ya Mungu, it means na uwezo wa kuzaa unapungua.